Lakini leo Wakristo kote wendao wanamtukanisha Mungu. Namna ya mivalio, namna ya miendeo, milio, mikalio, wanaonekana manake kanisa inapata haya.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Mimi naitwa kwa jina la Pastor Daniel Nyembo, nahudumia kanisa la Mahanaim Pentecost hapa Oslo, Norway. Na leo ninawaletea ujumbe kupitia Star Extension. Ni furaha kubwa kuwatolea hii ujumbe toka Mungu siku za leo. Nawaomba sana katika jina la Yesu munifuate kwa maini na munisikilize vizuri, kwa sababu ina ujumbe mzuri itaweza kusaidia na kukujenga katika maisha yako, ama kunijenga hata kujenga na sisi sote. Na neno langu nakuwa nayo jioni ya leo ni inatoka kwa kitabu cha Mezali. Tutasoma katika kitabu cha Mezali sura 10. Hiyo sura 10 mstari wa 22. Mezali sura 10 mstari wa 22. Proverbe chapitre 10 verset 22. Nitasoma katika jina la Yesu. Baraka ya Bwana inatajirisha, wala hayachangani huzuni nayo. Neno langu inakuwa nalo jioni ya leo ni baraka ya Bwana inatajirisha. Ndio neno nakuletea, ujumbe nakuletea jioni ya leo. Maana kila mtu na mtu anapenda maana yake baraka, au kila mtu na mtu anapenda utajiri, kutajirika. Wakati niliweza kusoma hiyo neno, kuzindua hii neno, niliweza kukaa kimya mbele ya Mungu katika maombi na katika kutafakari hii neno. Nikaanza kumuuliza Mungu, hapa panakuwa vitu vitatu. Neno inasema baraka ya Bwana ndiyo itajirishayo. Niko pa kile kipande, sina pa kipande kya wala hachangani huzuni nayo. Hapana, nina baraka ya Bwana itajirishayo. Nataka nisimamie pa vitu vitatu. Kuna kuwa Bwana na kuna kuwa baraka na kuna kuwa utajiri ama itajirishayo, kutajirika. Ni pale nilianza manake kujiuliza mimi mwenyewe, kujiswali kama vile mwanadamu. Wakati niweza kusoma naanza kumuuliza Mungu, maana yake duniani kama mtu akiwa mtajiri ana na baraka. Sasa hiyo Biblia inasema kitofauti na mawazo ya sisi wanadamu. Tunaona watu wengi wanatajirika, watu wamjue Mungu, watu wengi wana pesa, wana hela, wana gari, wana manake nyumba na wana pesa, wana vitu nyingi sana. Na watu hawa tunawaona na mara fulani tunawatamani, tunaona kama ni baraka, wanaendelea. Lakini Biblia wakati nimesoma hapa 22 sura ya 10 kitabu cha Mezali, nikasimama kidogo, nikaanza kuuliza Mungu. Piko vitu vitatu, Mungu pa katikati, na huku ng'ambo kuna baraka, na huku kuna utajiri. Sasa lakini Biblia imetuambia ya kama baraka ya Bwana utajirishayo ama utajirisha. Kumbe Bwana ni hapa pakati, mbele chanzo cha utajiri Ama chanzo cha baraka ni Bwana, kwa sababu siri ya utajiri na siri ya baraka ni Bwana, kwa sababu anamtaja Bwana ya kama baraka ya Bwana, au si baraka ya mtu, si baraka ya mama, si baraka ya baba, si baraka ya shetani, lakini baraka ya Bwana Mungu ndio itajirishayo. Maana yake Mungu anaruhusu mtu kwenda kwenye baraka, na kisha baraka inamshika ule mtu, inamleta kwenye utajiri. Kunakuwa njia tatu. Njia ya kwanza ni Bwana chanzo, na Bwana amemsukumia baraka, baraka naye amekufungulia mlango kwa utajiri. Hapo patu panakuwa siri. Leo tunapenda maana yake kufunula hiyo siri, tuelewe ni kitu gani. Kitu cha kwanza tunafaa kujua baraka ni nini na utajiri ni nini, au utajiri wa namna gani. Ni ile kitu tulipenda maana yake tusome ama tuelewe. Tutasoma barua ya Mwanzo kusikia vile maana yake watu wa Mungu walitajirika, kama vile sisi sote tunahitaji kutajirika. Nitasoma Mwanzo 26 ama Genèse chapitre 26 verset 12. Verset 12. Ama tutaanzia pa Genèse Mwanzo 20, 24. Genèse 24 mstari wa manake 35 à 36. Thelathini na tano ama 36. Nitasoma. Bwana amebariki bwana yangu sana, naye amekuwa mkubwa, amemupa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumishi na vijakazi na ngamia na punda. Na Sara mke wa bwana yangu akazalia bwana yangu mwana wakati alipokuwa mzee, akamupa vyote alivyo navyo. Hapa wanatuambia kuhusu historia ya Ibrahimu, baba yetu wa imani. Biblia inamtapa, inamfunua, sema Bwana akambariki, akampatia vitu vyote, utajiri, dhahabu, ngamia, nyama na watumishi hata wajakazi. Na tena mke wake wakati wa uzee aliweza kumzalia mtoto wa kiume wakati wa uzee wake. Sikia, Biblia inashuhudia hapa ni utajiri, ni baraka. Aliwe manake alimtajirisha sana. Tunapenda kusoma na wala kujifunza namna gani Ibrahimu alipozindua hii baraka. Ndiyo, ingawa alitembea na Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kama na Bwana amebariki. Na huku tunasoma katika Mithali 10:22 nasema ni baraka ya Bwana itajirishayo. Huku banasoma Bwana amebariki. Kitu na kuwa nacho ni kupenda kuelewa na kukutangazia maana yake namna gani Bwana alianza kumubariki, wala Bwana alimbarikia ye, alikubaliwa namna gani, alimfurahiwa namna gani huyu Ibrahimu. Mbona kulikuwa watu wengi katikati ya wala mbele ya Ibrahimu wala katika dunia, lakini hawashuhudiwe kama vile Mungu alimshuhudia. Manake Ibrahimu asema Bwana akambariki. Na kama tukiona hawa watu wote wengi katika dunia hii wakati wa Ibrahimu walikuwa nao na gunia na gamia, walikuwa na utajiri, walikuwa manake na dhahabu, walikuwa na watumishi, walikuwa na vijakazi.
Nao walikuwa wametajirika, lakini tunataka kuzindua hii maana yake baraka na utajiri wa Ibrahimu ulianza je na ulifika namna gani? Mwenyezi Mungu amubariki. Bwana wetu asifiwe sana. Ndio kitu cha maana sana, cha muhimu sana tunafai kujiuliza. Maana sisi wa Kristo wakati tumemtumikia Mungu, lengo letu na shabaha yetu ni kutajirika. Ni maana yake kupata utajiri. Ndio, hiyo ni lengo. Hiyo ni kitu kizuri sana na kitu cha maana. Lakini Biblia imetuambia ni baraka ya Bwana ndiyo itajirishayo. Hakuna mtu wala mtumishi katika Biblia aliyetembea na Mungu, Mungu hakubariki wala hakutajirika. Wote waliotembea na Mungu walitajirika. Na siseme kuhusu utajiri, mimi lengo langu wala shabaha yangu ni baraka ya Bwana itajirishayo. Siseme ya kama nataka nihubiri kuhusu utajiri, sio kule, lakini kitu changu, manake mambo yangu inakuwa nayo ni baraka ya Bwana utajirishayo. Tutaenda katika manake kujifunza baraka ni nini, huyu baraka ni nani na anatajirisha yeye, kwa sababu Bwana anasema baraka ya Bwana utajirishayo. Huyu baraka ni nini na baraka anatajirisha namna gani mtu? Amen. Bwana wetu asifiwe sana. Tutasoma katika Mezali ile ile, manake 10 mstari wa 6. Mezali ile ile 10 mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Baraka ni kichwani mwake aliye haki, lakini jeuri inafunika kinywa cha waovu. Narudia tena, baraka ni kichwani mwake aliye haki. Maana yake Biblia inasema baraka ni kichwani mwake aliye haki. Maana yake inakuwa makofia. Kofia wanamvika mtu mwenye haki. Baraka haiwezi kupatikana kwa mtu hatembee katika haki. Haleluya. Tunaanza sasa manake kufumbua vitu. Baraka haiwezi kupatikana wala haiwezi kutajirisha mtu yule hana mwenye haki. Baraka inaikaa inavikwa, ni Mungu anamuvika mwenye haki. Sifa kwa Mungu wetu. Inakuwa ni kofia, inakuwa ni korona, taji wanamuvika mwenye haki. Yeye anatembea lakini haja bado kutambua sema yuko na baraka, haja bado kutajirika, lakini Mwenyezi Mungu, baraka ya Bwana itajirishayo. Na hii baraka Mungu anaivika kama kofia kwa mwenye haki. Heri mtu yule asiyekwenda katika wala asiyekwenda katika shauri la waovu, lakini furaha yake ni manake, wala haikale katika baraza la wenye kudharau Mungu, lakini furaha yake ni katika sheria ya Bwana. Na huyu mtu anafananishwa na mti mwenye kupandwa kando ya vijito vya maji, na kwa wakati majani hayakauke kwa wakati wake, hata matunda yana manake yanachipuka. Ni mtu kama huyu asiyekwenda katika shauri la waovu wala kukaa katika baraza la wenye kudharau, lakini furaha yake ni katika sheria ya Bwana anayewaza usiku na mchana. Anafananishwa kama vile mti mwenye kupandwa kando ya vijito vya maji, majani hayakauke, lakini kwa wakati wake, kwa sababu ya neno la Bwana anayo maana yake tafakari usiku na mchana. Hiyo neno inakuwa kama maji, hiyo neno inakuwa kama chemchemu ndani ya moyo wake, na hiyo maana yake inakamata mizizi kwenye moyo wake, na hiyo neno ina uzima.
Neno ina uzima, uzima unaanza kutawanyika katika maisha ya huyu mtu, maisha ya kibinafsi, maisha ya kiroho. Inamupa hekima, inamupa akili, inamupa utulivu, inamupa maana yake ufahamu, maarifa, maana yake inabadilisha mifano na tabia yake. Huyu mtu anashikwa na maana yake neno la Bwana, na anashika neno la Bwana, ndio siri yake. Kote endapo anafanikiwa. Hata wakati anafika magumu, dunia yote inaanguka katika magumu, wala katika crise, kilio kwake hakupatikane crise, maana yeye anatafakari neno la Bwana. Paulo akasema, si mimi anaishi, ni Kristo anaishi ndani mwangu. Na maisha ninayo naishi, siishi kwa mpira, lakini naishi kwa sababu ya Kristo. Na tena kwa Filipo anasema, Kristo ndani mwangu, wala ndani mwetu, tumaini la utukufu. Kama Kristo akiwa ndani mwetu, tuna na tumaini ya utukufu. Maana yake, turudie tena hapa, baraka ya Bwana inakuwa kichwani mwa mwenye haki. Ni kichwani mwa mwenye haki, ni taji Bwana amevika mwenye haki. Hapa ni Bwana, hapa ni baraka, na hapa ni utajiri. Sifa kwa Mungu wetu. Manake nani atavika baraka? Mwenye haki. Mwenye kuvika manake taji ni Bwana. Bwana ndio anatuvika taji, na wakati anatuvika taji, baraka inatukubali. Na wakati baraka inatukubali, itatukubali yeye. Sifa kwa Mungu wetu. Ndio tunatafuta manake kufunua baraka ni nani na baraka ni nini na utajirisha ye. Bwana wetu asifiwe sana. Asema baraka ya Bwana, baraka ni kichwani mwake aliye haki. Biblia tena inasema katika Methali, asema mwenye haki akifaulu, wala mwenye haki akiresir, watu wote wa ile mji wanashangilia. Bwana wetu asifiwe sana. Sasa tutatambua kufunua baraka ni nini, baraka ni nani na utajirisha ye. Sifa kwa Mungu wetu. Tutasoma katika Methali ile sura ya 8 mstari wa kwanza. Ninaanza kusoma sasa. Tuvumbue baraka ni nani. Sikiliza, kwa sababu watu wote wanapenda kutajirika. Watu wanaona kama kuwa na dhahabu, kuwa na jamaa, kuwa na gari, kuwa na pesa, kuwa na nyumba, kuwa na vitu vyote, watumishi kama vile Ibrahimu alikuwa nao, manake ndiyo utajiri. Ndiyo, hiyo ni utajiri. Kama vile duniani watu wote wana ile utajiri, lakini maana yake utajiri unasemewa hapa ni utajiri tofauti na utajiri wa dunia. Kwa sababu hapa wanasema baraka ya Bwana hutajirisha. Ni hiyo kitu napai, maana yake pana tofauti kubwa sana. Maana yake wale wote hawana na Bwana, hawana na baraka, lakini wana na gari, wana na pesa, wana na dhahabu, wana watumishi. Kwa sababu Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirishayo. Ila watu wanakuwa na utajiri lakini hawana na baraka. Wao wanakuwa na utajiri hawana na baraka. Jua nini hawana na baraka? Kwa sababu ni baraka ya Bwana utajirishayo. Hawana na Bwana. Ni Bwana ndio anatuma baraka kusudi ili itajirishe watu. Ndio tunatafuta kujifunza leo, tumtambue huyu baraka ni nani. Tusikie, twende Methali 8 sura ya kwanza, nitasoma. Hekima hailii, ama hekima inalia. Hekima hailii na ufahamu hautoi sauti yake. Vitu viwili, hekima na ufahamu. Kuna vitu vingapi? Viwili. Hekima ni kitu kimoja kingine ama tofauti Na ufahamu. Baraka ya Bwana utajirisha. Na huku mezani ametuambia hekima hailii na ufahamu hautoi sauti. Vitu viwili. Hekima ni nini? Wala hekima tunaipata wapi? Na ufahamu unapatikana wapi? Ufahamu ni nini? Hekima njo baraka ya Bwana. Hekima njo huyu anayeitwa kama baraka. Sasa hekima inatoka wapi? Mwanzo wa akili wala mwanzo wa hekima ni kumucha Mungu wala kumwogopa Mungu. Na huko bado tuambia baraka inavikwa kichwani mwa mwenye haki. Mtu kama hana na Bwana hawezi kutembea kwenye haki. Mtu kama hana na Bwana hawezi kutembea kwenye haki, tena hawezi manake kupokea baraka. Ndio kwa maana bali tuambia hapa hekima hailii na ufahamu hautoi sauti yake. Hekima ni kitu kimoja tunapewa na Mungu, tunazalikwa nacho. Hekima haitoke kwa mwanadamu. Hekima ama baraka ni zawadi toka Mungu, na ufahamu ni kitu tofauti na hekima. Utaweza kuwa na ufahamu lakini hauna na hekima, kwa sababu hekima inatoka ni kwa Bwana. Na utaweza kuwa na hekima ila hauna na ufahamu. Ingawa hakufunza, lakini hekima iko juu, ni kitu Mungu amekupa. Ingawa hakwenda kwenye shule, lakini unapewa hekima toka Mwenyezi Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Na ufahamu ni kitu kinatoka, manake tunafundishwa, tunapita kwenye shule, tunapita manake kwenye training. Panakuwa vitu viwili, nitasema baadaye. Inaendelea juu ya nini hekima na ufahamu inatoa sauti? Kwa sababu hapa ni swali. Hekima hailii na ufahamu hautoe sauti. Juu ya nini hivi vitu viwili vinalia wala vinatoa sauti? Sikia, juu ya pahali pa juu karibu na njia inasimama hekima na ufahamu mdogo wake, wote wawili wanasimama, maana yake mbele ya mlima wanapaza sauti juu ya mlima. Msikie, juu ya pahali pa juu karibu na njia, wanapanda mlimani, hekima na mdogo wake, maana yake ufahamu, wanasimama wawili wanatoa sauti juu ya mlima karibu na njia, ile njia ipitao watu. Kwa njia panda anasimama, kwa njia mbili, kwa njia mbili inasimama hekima na ufahamu. Haleluya! Njia ya upotevu na njia ya uzima, njia ya uharibifu na njia ya kufaulu, ya kuendelea kustarehe. Haleluya! Njia ya giza na njia ya nuru, njia ya kushindwa na njia ya maana yake kustarehe, kuweza, njia ya umaskini na njia ya utajiri. Bwana wetu asifiwe sana. Iko na paza sauti, hekima na ufahamu.
Inasimama mbama njia mbili juu ya mlima, iko natoa sauti. Inatoa sauti kwa nani? Hapa tulisema baraka ya Bwana itajirishayo. Sifa kwa Mungu wetu. Baraka ndio hekima. Sifa kwa Mungu wetu. Utaweza kuwa na pesa, utaweza kuwa na gari, maana yake na dhahabu na vitu vyote, nyumba, lakini unakosa baraka. Hauna na baraka na hauna na hekima, una na ufahamu, kwa sababu ulifunza masomo, kwa sababu alikufundisha, kwa sababu alikuingiza maana yake kustage, kutraining, unapata ufahamu wa kufanya maana yake vitu, kudevelope, kufanya vitu kadhalika na kadhalika, lakini unakosa ufahamu, unakosa baraka. Kama vile watu wa ulimwengu hawana na Bwana, hawana na baraka, lakini wana na pesa, wana na vitu vyote. Lakini Biblia inatuambia hapa, asema baraka ya Bwana ndiyo utajirishaji. Tuko naendelea. Kando ya malango, kwa kuingia mjini, kwa kuingia milangoni, anapika kelele. Nani anapika kelele? Ni hekima. Anapika kelele. Hekima anapiga kelele. Anapiga kelele namna gani? Msikie. Watu, ninawaita ninyi. Anapiga kelele, maana yake nasimama mlimani, maana yake panapatikana njia mbili, nyembamba na njia kubwa ipelekayo katika upotevu, na njia ndogo iendayo katika uzima wa milele. Mwimbaji anasema, njia hiyo nyembamba iendayo uzima, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzima, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzima, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzima, ni wadogo na wadogo waendayo uzima, ni wadogo na wamama waendayo uzima, na wengi na wengi wendayo njia kubwa, njia kubwa, njia kubwa iendayo kulufu. Maana yake hapa peko njia mbili. Tunasema baraka ya Bwana utajirishaye. Ndugu, nataka nikukokote na kusi katika jina la Yesu upate kusikia ujumbe huu ukufikie. Unatafutaka utajiri, lakini nakuja kuambia kama Biblia inakuita sema karibu. Unapatikana katika njia mbili. Ulitazame, ulichunguze njia gani huko, kwa sababu kuna sauti kuna kwambia hapa, asema wewe mtu iko napiga kelele iko mlimani, na huyo kuna piga kelele ni nani? Ni Yesu Kristo. Maana Biblia inasema Kristo ni hekima yetu. Kristo anaona watu weko naenda katika njia kubwa, njia ya utajiri, tajiri wa ulimwengu, wa kupata pesa, wa kumwanga damu, wa kuiba, wa kuvuta watu, wa kutesa watu. Maana yake hawa watu Mungu anewapenda, anewaona weko naenda katika njia ya uharibifu, wanapenda kutajirika kwa haraka. Lakini hapa neno la Bwana linasimama mlimani, mlimani wa Bwana liko nasema na kupaza sauti mbele ya manake njia mbili, inapaza sauti. Watu, ninawaita nini? Na sauti yangu ni kwa wana wa watu. Nini wana wa watu? Kujeni kwangu ninyi wote mnalemewa na mzigo nzito, yeye atawapumzisha, yeye atawaonesha manake njia. Yeye penda kutajirika. Kuna utajiri kubwa wa milele na milele. Ile utajiri wakati utaupata, ile utajiri utakupeleka hata mileleni, na utaachia hata watoto wako, hata wajukuu wako, hata utaachia hata vizazi na vizazi vitabakia katika ile utajiri. Kama vile baba yetu Ibrahimu, wakati Mungu aliyomwita toka nchi ya Uri ya Wakaldea, alimwambia uende katika nchi nitakwambia, na ile nchi nitafanya jina lako kuwa kubwa, nitakubariki na nitabariki uzao wa tumbo lako, nitakufanya kuwa kubwa na taifa lako, manake wana wako wajukuu, na kupitia uzao wako mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa. Sifa kwa Mungu wetu. Ni kwa sababu Ibrahimu aliweza kusikia sauti ilikuwa ikilia mbele yake, akaisikia, akaifuata. Na ile utajiri wa Ibrahimu mpaka na leo ukiingaliki na endelea. Uko nasema Ibrahimu ameshakufa, lakini utajiri wake uko nasema mpaka hata leo. Sifa kwa Mungu wetu. Leo Kwa sababu ya imani ya Ibrahimu, mtu mwenye haki aliyevikwa maana yake baraka kama taji, kwa sababu alitembea katika haki ya Bwana, alihesabiwa haki kumbele ya Bwana, na Bwana akamvika taji ya haki, na ikakuwa baraka kwa Isaka, kwa Yakobo, kwa wana wa Yakobo, kwa vizazi 12 vya wana wa Israeli, taifa kubwa. Na kupitia hii taifa kukazaliwa maana yake uzalo wa kiroho, ndiyo Yesu Kristo Mesaya anakuja atuletee ile utajiri. Sifa kwa Mungu wetu. Utajiri ni Roho Mtakatifu ametupa. Ametupa gharama ya maana yake miujiza, maajabu na matendo makubwa, gharama ya imani, gharama ya unabii, gharama ya kutafsiri lugha, gharama ya miujiza, gharama ya maajabu. Hii utajiri watu wa ulimwengu hawana nayo. Ni pale Mungu wetu ni wa tofauti, anafanya difference, peko difference kwa wale wanaomtumikia Bwana na wale hawamtumikie Bwana. Bwana wetu asifiwe sana. Ndio kwa maana utajiri wa Abrahamu ulibaki mpaka na leo na huko, hata kwetu. Anaendelea kusema nini wana wa watu? Juu ya nini eko nasema hivi? Na sauti yangu ni kwa wana wa watu. Juu ya nini kwa wana wa watu? Mbona hakusema kwa nyama? Hakusema kwa kondoo wala kwa ndege, lakini kwa wana wa watu, kwa sababu wana wa watu waliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Kisha Mungu kuumba viumbe vyote na vitu vyote, akatengeneza, akamuweka mtu aliyeumbwa kwa mfano wake. Sifa kwa Mungu wetu, ili apate kutisha ile nchi na kuitawala. Lakini dhambi zikapatikana kwa mtu, mtu akapoteza utukufu, utajiri ukamtoka, akabakia maskini. Biblia inasema alipatikana uchi, mke na mume, wakakamata majani wakaanza kushona, asema wapate kujifunika uchi. Ndugu, hata uko na dhahabu na fedha na manyumba na gari, kama hauna na Bwana uko uchi. Lakini Biblia imetuambia hapa, asema ni baraka ya Bwana itajirishayo. Kuna utajiri kupita ule utajiri wa dunia. Kuja usikie sauti ya maana yake hekima inapika kelele mbele ya wana wa watu. Mjeni ninyi wana wa watu, tusikie pale juu ya nini inapika kelele na inaita wana wa watu. Nini wajinga? Wana wa watu, kitu cha kwanza sema, kwa sababu inatuita sisi wana wa watu. Kitu cha kwanza maana yake Mungu ametambua ndani ya wana wa watu, kitu cha kwanza ni wajinga. Amen. Bwana tusamehe. Kwa sababu Mungu ameona ujinga ndani ya mtu. Kitu cha pili, juu ya nini kelele inapikwa? Nini wajinga? Mfahamu akili. Kitu cha kwanza anapiga kelele kwa sababu anatuona wanadamu ni wajinga, wana wa watu ni wajinga. Anapenda wapate kuja wafundishwe na wapate ufahamu wa kuwa na hekima, akili, ufahamu. Mkifaransa wanasema nini? Verset 5. Stupide, apprenez le discernement. Stupide, stupid in English. Mjinga. Mjinga hana heshima. Mjinga anafanya bintu vya upumbavu vya unyama. Wende kuko baraka. Kule baraka ndio itakufundisha, itakufa ufahamu namna ya kukutajirisha, kukupa utajiri usiokuwa na mwisho. Utajiri na heshima. Batakufundisha pale utapata utajiri, utakuwa mtumishi wa Mungu, utajaza roho, utakuwa na heshima, utaheshimia watu, utajua namna ya kuweza kuishi na watu, utakuwa nuru, utakuwa chumvi, utakuwa harufu ya uzima. Paulo asema sisi ni barua ya Kristo, sisi ni harufu ya uzima. Lakini leo Wakristo kote wendao wanamtukanisha Mungu, namna ya mivalio, Namna ya miendeo, milio, mikalio, manaonekana manake kanisa inapata haya na Mungu wetu anatukaniwa. Nataka nimalize na ya mwisho ni verse yake 21, 21, ili niritishe mali wale wanaonipenda na nipate kujaza hazina zao. Ni baraka ya Bwana ndio itajirishayo. Kama unapenda maana yake banke yako wala konte yako ya kubanke maana yake ijae, wende kwa baraka, wende kwa hekima. Atakufundisha namna gani utajaza maana yake mfuko wako na mali. Bwana atusaidie sana magharibi ya leo. Ninakuita ndugu mpendwa, wewe unayetafuta utajiri. Kunakuwa mtu mmoja anakuita jioni ya leo, anasimama katika mlima wa Golgotha akasema, Baba, imekwisha, nimelipa deni. Wakati alikata sauti, pazia ikapasuka, njia ikafunguka, na maskini na wapumbafu na wajinga wote wakuje wende kumbele ya Bwana. Mwalimu mkuu awafundishe kama vile alifundisha Sulemani, asema kujeni kwangu ninyi nyote mnalemewa, mimi nitawapumzisha na ninyi mtapata kupumzika. Kuja kwa Bwana magharibi ya leo, ndugu na dada, kuja unakosa Bwana, unakosa utajiri. Utajiri unakuwa kwa Bwana. Ni Bwana maana yake atakutuma kwenye utajiri. Hekima iko nalalamika katika barabara, iko naita wana wa watu, maana ni wapumbafu wengi. Kuja wewe mpumbafu, nyenyekea kumbele ya Bwana, ujiambie, umwambie Bwana, sema mimi niko mpumbafu, ni mimi hapa nakuja kuko wewe. Mimi niko mpumbafu, niko mjinga. Mungu nakuomba leo unifundishe, unipe ufahamu ili nipate utajiri. Kwa sababu gani anapika kelele? Kwa kwanza anapika kelele kwa sababu tuko wajinga. Wana wa watu ni wajinga. Hakuna wajinga kama wana wa watu. Hata Bwana Yesu anashuhudia asema wana wa shetani, watu wa dunia wana hekima kupita wana wa Mungu. Zaidi wa Kristo. Kama kuna wajinga wa kwanza ni sisi wa Kristo. Tuna neno la Mungu, tunalihubiri, tunalifundishwa, lakini tunabaki wajinga. Ujinga namna gani? Kwa sababu hatushike neno la Mungu na kulitumikia, ndio tunabakia wajinga. Na watu wa dunia waende wanatupita, ila tunakuwa na neno la Mungu lakini tunabaki wajinga. Ndio kwa maana Mungu kwa upendo wake analeta hii neno magharibi ya leo kwa wewe ndugu na dada. Sauti yangu ni kwa wana wa watu, enyi wajinga, mfahamu akili. Hata Hosea anasema taifa langu inaharibika kwa sababu inakosa ufahamu. Tuna ufahamu lakini hatuujui, ndio kwa maana tunaharibika. Mungu atusamehe na Mungu atusaidie. Wajinga ndio kitu ya kwanza, na nini kitu cha pili, na nini wapumbafu. Wajinga na wapumbafu. Mjinga na mpumbafu binachana. Mpumbafu, mjinga ni ule manake mtu kwanza hana heshima, anafanya vitu manake kufuatana, manake hana heshima ya mtu. Mpumbafu naye anajua kitu lakini anapouza. Huyu mtu anakuwa mpumbafu, alifundishwa lakini havitumikie. Ingawa anamfundisha anabakia manake mpumbafu. Bwana wetu atusaidie sana. Hivi vitu viwili ni vile vitu vinatoa sisi watoto wa Mungu. Njoo kwa maana Biblia inatuambia leo magharibi nikutangazie maana yake habari njema, dada yangu na kaka yangu. Ingawa uko mtumishi, ingawa ninahubiri, ingawa uko nani, lakini sikia ujumbe na kuletea. Kuna vitu viwili ndani mwako na ndani mwangu, upumbavu na ujinga. Lakini Bwana kwa upendo ameona upumbavu ndani mwetu, Ndio kwa maana amenituma jioni ya leo nikuletee hii ujumbe. Hapendi manake tubakie maskini. Si maskini, mimi siseme maskini wa manake kukosa pesa. Maana yake baraka ya Bwana utajirishaye. Bwana wetu asifiwe sana. Sikieni, maana nitasema maneno yaliyo mazuri sana. Tumusikilize Bwana, kwake kunatoka kinywani mwake kunatoka maneno mazuri ya kutujenga, ya kutupa uzima, ya kutupa hekima, ya kutupa maendeleo, ya kutupa ufahamu, ujuzi, akili na maana yake ufahamu na maarifa. Kama tunasoma maana yake mstari wa 10, pokea mafundisho yangu wala si fedha. Haleluya. Sikia, usikimbilie kupokea fedha wala usikimbie kutafuta pesa, lakini Bwana anakuita kama kimbilia kwanza kupokea mafundisho na maarifa zaidi ya dhahabu. Bwana wetu atusaidie. Amen. Peko bintu biine: mafundisho na maarifa, kisha fedha na dhahabu. Watu wengi wanakimbilia fedha, wanakimbilia dhahabu ili watajirike, wajulikane, waonekane, wasikilike. Lakini maana yake mezali mfalme Sulemani, wakati aliwe maana aliweza kuwa mfalme wa Israeli, kitu cha kwanza alipoomba alijua sema kuwa mfalme ni kuwa tajiri. Mimi nakuwa mtajiri wa vitu vyote, dhahabu, vitu vyote, wanawake na nini nini, gari, nyumba zote ziko zangu. Lakini hakutia macho kwa vile, hakutia moyo kwa ule, kwa vile. Kitu cha kwanza alikuwa nacho shabaha, akamuendelea Mungu. Asema Mungu akamuuliza uombe kitu gani unataka kuomba? Asema unipe akili ya kujua kuongoza nayo taifa lako. Haleluya. Akili, alipenda kufundishwa, alipenda kuingia kwenye shule ya Bwana, mafundisho. Mwalimu mkuu ni Yesu. Kuna masomo kwake Yesu. Ile masomo utaweza kwenda university hapa duniani hautaipata, maana yake ile ufahamu, ile mafundisho hautayapata. Kuna maarifa katika ile masomo ya Bwana wala shule ya Mungu. Mwalimu mkuu ni Yesu, Roho Mtakatifu. Ile itakufundisha namna ya kuweza kupata fedha na kupata dhahabu isiyomalizika, isiyoharibika, itakuwa ya milele. Ukikufa utaachia wana, na ukikufa utaenda kuiona, utaenda nayo mbinguni. Bwana wetu asifiwe sana. Sikia, kuna vitu viwili: kufundishwa, mafundisho na hekima na maarifa. Mkifaransa wanasema education na instruction. Ile mita fundisha baadaye, ile siku iko nakuja nyingine. Education na manake instruction. Education ni nini na instruction ni nini? Tunakosa kuwa instruit na tunakosa kuwa éduqué. Vitu viwili vinatukosa, mafundisho inatukosa. Mafundisho inamaanisha ni savoir vivre, manake kujua namna ya kuweza kuishi, éduquer. Na kuinstruire mtu ni kujua savoir faire, kujua kufanya ili mtu naye akuwe mtu. Hivi vitu vinatukosa, ndio kwa maana yake kizazi kia leo kinaharibika kwa sababu kinakosa ufahamu. Hata banaenda kwa masomo ya dunia, batoto yetu banaenda kwa masomo banasema na hata mu gouvernement munakuya ministère ya education. Ile ministère ya education maana yake haifundishe watoto wetu vile nayo stahili. Ndio kwa maana batoto banaenda kwa masomo, beko kazi yao ni kufunza, banawapeleka kwa internet, ku data, ku pesa, ku ordinateur. Wane bafundisha ni mapono, wane bafundisha ni vitu vya dunia, wane bafundisha ni vitu vya kuharibu. Pourtant banasema ni education. Abe bafundishe moral, namna ya kujua kuishi, Namna mfie ataweza kutembea, namna garçon ataweza kuishi. Ndio kwa maana société leo inaharibika na Wakristo wanaharibika. Taifa langu imeharibika, maana imekosa ufahamu. Ndiyo tunataka kufika manake maliza manake mahubiri zetu jioni ya leo. Nashukuru sana kwa kumaliza. Napenda manake nikupeleke kui manake mpaka ile manake Mezali 8:11. Kwa nini maana yake baraka ya Bwana itajirishayo? Na kwa nini maana yake Bwana anahitaji manake tuwe watajiri? Maana hekima ni njema kupita marijani, na vitu vyote vinavyotamaniwa haviwezi kusawawishwa naye. Hauwezi kukompare mali yote watu wa dunia wanatamani ama wanakuwa nayo kufananisha na hekima. Ndio kwa maana Mungu ametuita kitu cha kwanza kutafuta kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, kisha baadaye atatupatia vitu vyote. Lakini leo tunabadilisha, tunaacha kutafuta kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na tunaanza kukimbilia manake kutafuta mali, kutajirika. Ndio kwa maana tuko naenda kuharibika. Mbona utaweza kupata utajiri lakini unakosa ufahamu, hekima ya kuweza kuchunga manake ile utajiri. Ndio kwa maana watu wengi wanakufa wakingaliki wadogo, wakingaliki watoto, wakingaliki wachanga, habaja bado kufikisha miaka, kwa sababu wanakosa ufahamu, wanakosa hekima, wanakosa oga wa Mungu. Bila hekima hatutaweza, hata tukitajirika tutajivuna, tutadharau watu, hatutawaheshimia, tutajiona sisi ni wenye akili, ni wenye akili kupita wote, ni wenye nguvu kupita wote. Nataka nikwambie, Mfalme Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babiloni. Siku moja alijenga Babeli, alijenga palace, akaanza kutembea jioni, akajipika pakilali, asema ni mimi Nebukadneza aliyejenga hii palace na Babiloni. Moyo wangu furahiwa kwa sababu angalia utukufu nakuwa nao, heshima. Pale pale akasikia sauti ikamwambia, wewe mjinga, wewe mpumbafu, huyu asema leo leo utaenda manake porini, utakulia manake majani kama nyama muda wa miaka 7, na mwilini mwako mtatoka manake manyonya kama nyama, mpaka na wakati utatambua sema kuna kuwa mmoja ule weko juu mbinguni anastahili heshima na utukufu. Mimi nakuwa na uwezo ya kuweza kuondosha mtu pakiti na kukamata mtu na kumweka pakiti. Mimi nakuwa na uwezo ya kutajirisha na nakuwa na uwezo ya kufanya kuwa mtu maskini. Nalokota kwenye mavumbi, naweka pakiti, natosha pakiti, narudisha mtu kwenye mavumbi. Tajiri anaanza kutembea kwa mguu kwa sababu ya upumbavu. Yesu naye akakuja akaambia wanafunzi, asema kulikuwa mtu mmoja mtajiri aliyolima shamba yake kubwa, kisha kulima akavuna, kisha kulima akavuna, akasema nitafanya nini hapa sasa? Nitabomona, maana yake hii depo nitaweka magane kahala, maana nitaweka chakula yangu nyingi, na nitaambia moyo wangu lala ufurahiwe, maana uko na vitu. Akajipika pakilali, kisha kujipika pakilali akasikia sauti ikamtokelea mkitanda, asema mpumbafu na mjinga, leo leo hii nafsi yako imebebwa. Angalia, ni baraka ya Bwana itajirishayo. Haleluya! Ukitembea na baraka ya Bwana, ukitembea na hekima, utakuwa na oga wa Mungu. Hata kama unatajirika, hata kama unakuwa na zawadi kubwa, bilema binatembea, utakuwa mnyenyekevu, utashuka na kuogopa Mungu, kwa sababu heri mwisho kuliko mwanzo. Ndugu mpendwa, nafika kwa mwisho. Na kusi mpendwa wangu, ujitazame, ingawa uko bishop, ingawa uko nani, ingawa uko nani, uko na vitu nyingi vya dunia, lakini ujiulize, na Nebukadneza naye siku moja alienda huwa manake jangwani akakulia majani kama nyama. Kunakuwa mmoja Mungu ule tunafai kuogopa. Bwana kusaidia usikie neno hii.
Na Bwana akusaidie ushike hii maneno na uende katika chumba chako, uende mnyenyekee Bwana. Sema Bwana unifundishe, napenda unifundishe, nipate mafundisho kwako, nipate ufahamu, hekima, unitajirishe. Bwana abariki neno hili katika jina la Yesu. Na kwa kumaliza nitaomba katika jina la Yesu. Baba, mjina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, yote uliweza kuandaa katika moyo wangu leo kwa sababu ya dada na kaka, Bwana wangu naitula mbele yako. Mimi Bwana wangu aliye hai napaza sauti kama sauti iliyo katika jangwa. Ila Bwana naombea sana neno hii upate kuwa nyuma ya neno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ipate fazi ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja, maana ni baraka ya Bwana njoo utajirisha. Saidia kila mtu na mtu apate kusikia sauti hii jioni, maana kuna kuwa mmoja yuko nalia, anapaza anapia kelele mbele ya barabara mbili, asema nini wajinga, nini wapumbafu, mujeni kwangu mupate kupata mafundo hata ufahamu. Baba, saidia dada na kaka, neno hili lipate uketo katika moyo wa kila mwana mmoja, na mubadilishe na akutane na wewe mwalimu mkubwa, aingie kwenye shule yako ili Bwana nyenyekee na apate kubadilishwa. Asante Bwana, nakushukuru, nabariki neno hii, wewe peke mapenzi yako ifanike. Roho Mtakatifu apate kumimina Bwana wetu aliye hai maji ya uzima, kusudi Bwana wetu mbegu hii ipate kuota na kutoa matunda kwa utukufu na sifa yako, mjina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amen. Nawakaribia tena, nawakaribisha tena katika jina la Yesu. Hapa ninakuwa na habari ndogo kwa sababu ya mkutano tutakuwa nayo, mkutano mkuu wa Pasaka kanisani mwa Mahanaim. Tutakuwa na mkutano itakapoanza mwisho wa mwezi mnamo tarehe 30 mars 31 mpaka na le 1er avril. Tutakuwa na mle mkutano wa Pasaka na mhubiri mkuu wetu ni Pastor Albert kutokea Molde. Molde hapa Norway. Ndio maana yake atakuwa mhubiri wa ile kundi ya Pasaka. Na wakaribisha sana nyote, karibuni kutokea huku na huku, mkuje, maana yake tuombe pamoja, tuimbe na tupate kusikia neno la Mungu toka Bwana Mungu katikati yetu. Bwana anatupendelea sana kusikia hiyo neno. Na mbele ya kumaliza, ninapenda tena manake kuwaambia kama niko mwandishi wa kitabu. Niliandika kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Benediction Prophétique, maana yake baraka ya unabii. La bénédiction prophétique de Jacob sur ses 12 fils devenus 12 tribus d'Israël. Nile kitabu hiki nilikiandika, ni ufunuo Mungu aliweza kunifunulia. Bwana akubariki sana. Kama unapenda kukipata, maana yake utapata maana yake namba hii plus 47 96 46. Narudia tena plus 47 96 86 57 61. Narudia tena plus 47 96 86 57 61. Manake utanipata, ndio simu yangu kuweza kupata hiki kitabu. Karibu sana usome hiki kitabu, kitakubariki sana. Nilisema kuhusu maana yake makabila 12 ya wana wa Israeli na wana wa Israeli na majina yao, na kuhusu maana ya kila jina na maana ya wababa na wamama, maana yake baba yao na mama yao na wajakazi wa bibi wa Yakobo. Utasoma hiki kitabu, kitakubariki sana. Ni ufunuo Mungu aliweza kunifunulia. Karibu ukisome kitabu hiki katika jina la Yesu. Amena.
Ndugu wasikilizaji wa kipindi ya Gospel Time kupitia Star Extension, tunataka kuambia kama muhimu ya kitabu ni nyingi sana. Yaani hii kitabu ambayo iliandikwa na mtumishi wa Mungu Pastor Daniel, kiongozi wa kanisa la Mahanaim Oslo hapa Norway, ni kitabu ambayo inazungumzia juu ya benediction prophetique na inazungumzia juu ya watoto wa Jacob, yani ndani ya Agano la Kale, Ancien Testament. Ndani ya kitabu hii bien-aimé, Ukiisoma utakutana siri nyingi sana ambazo zinaweza kusaidia katika maisha yako hapa na katika safari yako ya kwenda mbinguni, na inaweza kusaidia katika kazi zako za kila siku na maisha yako ya kila siku. Yaani ndani kuna siri kubwa, nimeisoma, nimeona kuna vitu mingi sana iko ndani ambao ukisoma inaweza kusaidia. Ndani ya hii kitabu utakutana kama mtu hashindwe par hasard, on n'échoue pas par hasard et aussi on ne réussit pas par hasard. Mimi na répéter, ukisoma ndani ya vitabu utakutana kama on ne réussit pas par hasard et on n'échoue pas par hasard. Yaani kuna secret, kuna siri ambayo inabidi utumie ili ufikie kiwango fulani. Kwa sababu watu wote wa Ancien Testament walikuwa na siri zao, na hizo siri ilikuwa ni maprincipe na maloi ya Mungu. Yaani leo unakutana watu tunaomba bila kuaplike siri na principe za Mungu. Na ndani ya kitabu itakusaidia kujua hizo principe ambao watu wa Ancien Testament, watu ambao hawakukuwa na Agano Jipya na hawakuwa na Saint Esprit, lakini waliresiri namna gani kupita sisi watu wa leo. Yaani kupitia hizo siri fulani fulani zenye ziko ndani ya kitabu itakusaidia na itakuwa baraka sana kwako kama unanunua kitabu wala unaisoma. Mungu awabariki na awasaidie katika kazi zenu za kila siku.
Na mimi pia nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaongea kuhusu hiki kitabu niko nayo katika mikono yangu. Na hiki kitabu mnakuwa ni mwenye kuandikiwa bintu mingi sana. Kama unakiuza kinasaidia namna ya kubariki watoto, kinasaidia namna ya kulea watoto, kinasaidia namna ukizeeka wala hujazeeka. Maisha yako yote utakuwa unabariki watoto yako, unakuwa unabariki wa ndugu zako mukiro, sababu sisi wengi tunatumikisha tu mwili, hatuwazake baraka za mtoto. Tunawaza mpaka siku zote mtoto ni wengine ni imbwa, nyama, ashiki yake, ashifanyake nini. Lakini Yakobo alibariki watoto yake. Ndiye maana ya kitabu kimeandikwa Benediction ya Jacobo kwa watoto yake. Na weye utajifunda na muna utaanza kubariki watoto yako. Apara ile mnakuwa tena mnaandikwa bintu mingi binaweza kusaidia maisha yako ya kiroho na maisha yako tena ya kimwili, na muna watumishi wa Mungu alivyotembea. Shina na mingi ya kusema, ni machache nilikuwa nayo juu kupresente kitabu hiki. Usisikie choyo kwa kikinunua, lakini utoshe tu pesa ndogo, utauza, usome na uelewe neno la Mungu. Ni machache hii. Mungu aibariki mjina la Yesu. Amen.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.